Papa, kama mizimu. I receive, I receive. Eh? Haya. Pokea neno la kinabii. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka katika hamna kitu. Dada akaenda kanisa lingine. Jamaa akamwambia ili upate ujauzito inabidi unigawie kidogo na mimi. Upako. Watu wanafanyiwa vitu vya ovyo. Watu wanafanyiwa vitu vya ovyo. Bwana asifiwe sana. Baadaye ndio akabidi aje kwenye ile kanisa sasa ambalo nilienda kuhubiri. Nikafundisha madhara ya dhambi. Nikaongelea dhara kwa mfano la utoaji wa mimba. Leo watu wanatoa mimba kama wanakunywa maji. Hasa walokole waliokoka. Mtu anatoa kabisa mimba na anapata amani. Mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikachambua ile dhambi, tukaingia kwenye maombi. Pepo zikamweka chini. Baadaye akaja akanifuata. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, tangu nimezaliwa kwenye makanisa miaka zaidi ya 7 sijawahi kukutana na ukweli kama wa leo. Nilifundisha tu. Kwenye kufundisha kumbe mapepo yanalipuka. Ndio maana nakwambia neno likihubiriwa vizuri lina nguvu kuliko unafikiri. Dada akaniambia, baba, mimi kwanza kwenye ndoa sio mwaminifu, mimi ni mdangaji. Hii gari niliyoipaki hapa nje nimeongwa na jamaa. Kwa hiyo siishi maisha matakatifu. Na wakati nikiwa binti nilitoa mimba nyingi. Sasa bwana wangu niliyempata ana fedha, nataka nimzalie, nimekosa. Kwa hiyo niko nanunua. Niko tayari hata mtu akiniambia nipe milioni 100. Nikamwambia sasa Mungu hawezi kutoa baraka kwa hivyo unavyojua wewe. Nikamwambia ziko kanuni za Mungu. Cha kwanza unatakiwa uingie kwenye rehema. Unaishi maisha machafu, kuna viungo lishavitoa. Yamkini unapata shida kukosa uzao kwa sababu ya laana. Hebu sema laana. Sema kwa sauti laana. Nikaambia laana. Na laana ili iondoke lazima utubu. Kuna mimba umeitoa. Sio kila shida ulizonazo, sio kila tabu ulizonazo umezipata kwa sababu eti umeonewa shetani. Kuna mwingine unapata shida kwa sababu unapata malipo ya uliyoyatenda. Nikamuelewesha yule dada, nikamfundisha. Kama mtumishi wa Mungu, yani akafungua akatoka jasho. Akasema na hili gari nikamrudishia hata huyo hawala. Yaani ameolewa kwenye ndoa, ana mawala 7. Ni dangaji, wanaita malaya ndoige, yani wale malaya walioshindikana wale. Na yupo kanisani, anasupport kazi ya Mungu mle kanisani, vyombo ananunua, yeye anafikiria akitoa sadaka za hivyo, na kwa sababu hao matapeli wanachokiangalia ni hela, wanamsifia huko vizuri, maadui zako watapigwa, watapigwa maadui zako kwa sadaka hii. Hivi sadaka umetoa kwa malaya, alafu unakuja kutuletea sisi hapa kanisani. Unampa nabii huyo, sio unampa huyo mchungaji, yeye anafaidika, hapo unabaki na milana yako. Kwanza tu sio kufaidika, hata yeye mwenyewe analeta laana. Kuchukua sadaka ya uovu, sadaka ya dhambi unaileta madhabahuni, na huyo anayekwenda kuitumia naye mwenyewe ni laana tu. Unashangaa hata watoto wako vinaanza kuugua tu mpaka vinafia huko. Maana sasa hivi kizazi cha leo kinataka tu sadaka za aibu, ili mradi ni hela tu, ajui ile imetoka wapi. Nakumbuka wakati naanza pale Mwanza huduma, ni kama nilivyokufundisha jana, kwenye changamoto ngumu sana. Siku moja niko pale Mwanza nimetulia, kuna rafiki yangu mmoja anauza supu. Ni mtu wa Arusha, tunamuita Mangi. Akaniambia, bwana, kuna mtu anataka nimlete hapa kanisani umfanyie huduma ya maombi. Nataka unisikilize wewe ambaye una kielele cha kukimbilia kufungua hata huduma za nyingine, wala fikiri kufungua kanisa ni kitu rahisi. Kwenye utumishi kuna mambo mazito sana. Mimi professional pia ni mwalimu wa vyuo vya Biblia hivi. Kwa hiyo wanafundisha sana wachungaji vitu vizito sana. Mtumishi usiyekuwa na macho ya rohoni, unaweza ukapigwa asubuhi na ukafia hapo madhabahuni. Akamleta baba mmoja ana gari lake kali sana. Wewe jamaa alikuja ameparalyze. Wakati na kikanisa kidogo tu, ila kwenu ni kubwa kidogo sana, labda kimekatia katikati hivi chap. Kinatokea hapo paka pale na viti kama 16 na kispika. Na nilikuwa sijaweka hata umeme. Nimeanza huduma pale. Yule jamaa alipokuja akaniambia, bwana, nimesikia wewe ni mtumishi muombaji, nimeona uje uniombee. Jamaa ana asili kama ya Kiarabu Arabu hivi. Nikasema sawa, nikamwekea mikono. Dakika kadhaa alikuja ameshikiliwa hivi, akaniambia, Isee, nimepona. Nimepona. Mimi nikabaki nashangaa. Nimepona.
Nimepona. Sasa wakati namuombea nilipigwa kama shoti ya umeme hapo kwenye huu mkono. Pigwa kama shoti ya umeme hivi, nikashtuka hivi, lakini akafunguliwa. Kesho yake yule mama akanipigia simu, akaniambia mtumishi uko wapi? Nikamwambia niko hapa nyumbani. Akasema naomba uje hapa sasa Buhongwa. Yule rafiki yetu wa jana uliyemuombea anakuhitaji. Nikaenda tukapata supu pale kwa Mangi. Baada ya mtumishi wa Mungu, nataka twende nyumbani kwangu ukafanyepo na maombi pale. Nikamwambia sawa. Tukaenda kwake, ni pale mjini tu pale, alijumba likubwa la kifahari. Nilipofika pale kanisani, nilipofika pale nyumbani kwake, jamani, nataka unisikilize, yani uniangalie, yani mimi kiu yangu nataka upokee kitu. Yaani sijisikii vizuri na ubiri umeangalia pembeni. Hebu concentrate kwangu. Bwana asifiwe. Baadaye yule baba tukafika kwake. Sasa nikashangaa nakutana na watoto kama wanne ni mataila taila kwake pale. Zeze mazeta. Mimi natoka Udende, wana asili za Kiarabu kabisa. Huyu anatoka nini, huyu anafanya nini? Baadaye nikaomba pale, nataka kuondoka, niambia na sadaka yangu. Ilikuwa ni kipindi kile cha corona, imepamba moto ile corona ya kwanza. Akaniambia kuna gari moja inatoka bandarini, kwa nataka nikubariki gari. Lakini sasa hivi na sadaka yangu milioni 50. Si unaweza ukasema ni baraka hii. Ameikunja hivi. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kumiliki hiyo hela. Naongea ukweli mbele za Mungu. Sijawahi kuimiliki hela kwamba hii ni ya kwangu, sijawahi. Sasa inataka kuletwa. Na wakati huo ulipo kwenye maombi ya siku 40. Si unasema Mungu amechelewa. Yaani akikwambia hivyo kwanza unasema unaota au? Sasa wakati unaendelea na hiyo process, amekunja vizuri hizo hela ameweka kwenye nani, anataka nikabidhi hivi, nasikia Roho Mtakatifu. Ulishawahi kupata kichomi cha kukuvuta hivi? Ninataka kuichukua hivi, Roho Mtakatifu ananiambia acha. Acha. Yaani kama vile sauti kubwa. Nikashtuka hivi. Nikamwambia hapana, hapana. Wakati huo roho nyingine inaniuma. Yeye huko ananilazimisha, ananiambia mtumishi wa Mungu, wewe umeniombea, mimi nimekuja hapo sina nini, nimezoea kwenye hospitali. Alafu leo mimi nakupa sadaka unaikataa. Yule mangi, unajua Wachaga wanaopenda hela. Ananiambia hivi, wewe una akili wewe? Hiyo una akili kweli wewe? Wewe usichukue hiyo hela hiyo. Utoe kwenye ziki zako hizo. Jamaa ameshasema niende pale niangalie sijui kiwanja, anijenge kanisa lolote la bei yoyote. Roho Mtakatifu akagoma. Roho Mtakatifu akanizuia. Japo kwa gharama. Unajua mambo ya Mungu huwa ni mazito sana. Gharama ya Mungu ni nzito mno. Na kumtii Roho Mtakatifu sio kitu chepesi. Nikatoka pale kwa maumivu, alafu hasira ya kiungu Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, mwambie mtu achukue hiyo hela ilete kanisani. Kama ni hela ya halali, achukue hiyo pesa ilete mwenyewe kanisani. Na mimi nikamwambia naomba hiyo sadaka uilete madhabahuni umshukuru Mungu mbele ya kanisa aliyotenda. Mimi nimesema uchukue tu. Jamaa akachukia kweli. Nikaenda, yule mangi ananitumia message za kunilaumu, nikasema pote pote. Baada ya wiki mbili ilipigwa simu inaniambia hivi, una bahati ungechukua hiyo hela, connection yote ilikuwa inaishia hapo. Tulitaka uchukue hiyo hela tuconnect moja kwa moja kwa Freemason. Maana tulikuwa tunaangalia kwenye anga watumishi ambao ni tishio kwenye ulimwengu wa roho ni wakina nani. Kwa hiyo tumekuona na wewe kwenye rada zetu. Kwa hiyo tulitaka tutumie hii fedha hii tukumalize kila kitu. Nimeshuhudia wachungaji wanasaidiwa michango kwenye sadaka. Sasa sijasema kupokea sadaka ni vibaya, lakini pia lazima uangalie hiyo sadaka inatoka wapi. Unaweza ukajifariji, wewe mchungaji, si ungeitakasa tu. Kuna mwingine anakuambia mimi nitaitakasa tu. Kuna cha kutakasa, kuna cha kukataa. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huku duniani kuna mambo mengi yanayoendelea. Ndio maana nimesema jambo la kwanza, unapotenda dhambi, dhambi inasababisha mkono wa Mungu usipigane upande wako. Unapoishi maisha ya dhambi, mkono wa Mungu unaondoka kwako. Hata kama unasali, utaombewa, utatabiriwa, utapakwa mafuta, utapakwa maji, utawekewa vitambaa, watakuombea miguu mingine watainyanyua juu, wataweka chini, Utasali, lakini mambo yako utashangaa yanaharibika kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo jambo la kujilinda la kwanza, epuka dhambi. Jambo la pili, Dhambi inachelewesha kufikia hatima yako. Jambo la pili, tunazungumzia madhara 10 yatokanayo na dhambi kwenye maisha ya mtu. Dhambi pia inachelewesha kufikia hatima zako. Hatima, hebu sema hatima. Mungu akinipa neema nitafundisha maana ya hatima. Kila mtu hapa alipo amepangiwa hatima yake. Kila mtu hapa kuna kitu Mungu amekupangia kwenye maisha yako. Kila mtu hapa kuna hatua Mungu anataka ufikie. Lakini unapoishi maisha ya dhambi, unaweza ukajikuta ile hatima ambayo Mungu alikupangia inachelewa kutimia kwa sababu ya dhambi. Dhambi inachelewesha. Ndio maana jana nikawa nakwambia unapotenda dhambi, yamkini Mungu alikuwa anataka kufikisha hatua fulani, unajikuta ufiki, unajikuta unakwenda kwa mwendo wa taratibu kwa sababu ya uovu. Sasa kuna majaribu, kuna mapito yapo, lakini pia dhambi inachelewesha. Na si kuchelewesha tu, unaweza ukajikuta mpaka umekufa bila kufikia ambacho Mungu alikupangia kwa sababu ya uovu. Mwaka fulani nilikwambia Jumapili, mimi moja pamoja na uchungaji wangu, mimi nimeanza huduma nikiwa mdogo sana. Nikiwa mdogo sana. Sasa nikafikia hata kutaka kutafuta mke. Yaani moja ya jaribu zito ambalo nilikutana nalo ni kupata mke. Jumapili nilisema, nikasema ukiwa hujaoa wala kuolewa, unaweza ukasema wanaume ni wengi na wanawake ni wengi. Lakini ukianza kutafuta mke ndio utagundua wanawake ni wachache. Narudia tena, wanawake ni wengi na vijana ni wengi. Lakini ukitafuta mke sasa wa kuishi naye, ndio ukianza kuchambua kwenye sifa zako unazotaka, utagundua hakuna wanaume wala wanawake. Kwa hiyo mimi mwenyewe niliteseka sana. Mwaka fulani nikiwa nafundisha kongamano moja la vijana kwenye dhehebu letu la EAGT, ilikuwa ni CGM, nilikuwa pale Bugando, Mwanza. Kwa hiyo nikawa nimepewa kipindi cha kufundisha somo la Roho Mtakatifu kwenye lile kwenye lile kambi. Kambi kubwa sana na vijana wengi. Nakumbuka ilikuwa ni kambi kama la taifa au la kanda. Sasa nikiwa nafundisha pale, kuna dada mmoja alikuwa anapenda kukaa mbele. Yule dada anaomba aswa. Alafu yule binti, mimi nilikuwa nataka mke wa hivi. Yaani mimi nilikuwa napenda mwanamke ambaye kwanza ajipodoe. Alafu napenda yani awe natural, yani sipendi anayependa mikorogo mikorogo. Kwa hiyo pamoja na sifa zote, yani kuwa napenda ile natural. Unajua kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo ilikuwa ni sifa ya kwanza. Kwa hiyo hata kama ana vingi, lakini nikishagundua, jamani, sijasema usijipodoe, wewe jipodoe. Kila mtu anacho anachopenda. Mimi naongelea kwa upande wangu. Kwa hiyo nilikuwa napenda ile original. Ile binti amenyoa kinywele twake safi, yuko pale. Nikawa nahubiri, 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 lakini kana muangalia. Maana nimehubiri kama siku 5 pale. Ikifika muda wa break anaenda anaenda haraka haraka, anarudi, yani anajitambua. Ukiwa unafundisha anafanya hivi. Kama unasema huyu muone kama akili zinachaji huyu. Bwana we. Sasa sisi tunatazama kwa nje, kwa hiyo Mungu anaangalia moyo. Sasa binti nikawa namtafasiri, ni mwanafunzi au ni binti? Sasa nikaona anasalimiana mkurugenzi wetu wa vijana, mchungaji mmoja hivi, anasalimiana naye. Wanasalimiana, shikamoo baba. Nikagundua ni mchungaji wa yule baba. Nikamfuata yule mchungaji kama kesho yake. Hivyo binti uko unaongea naye vipi? Ni mwanafunzi? Akaniambia ni mwanafunzi. Akaniambia ni binti pia yupo kanisani pale anafanya shughuli zake. Nikamwambia oh sawa, barikiwe. Nikaondoka. Nikaendelea na huduma. Siku moja nimelala kama saa kama mwezi mmoja umepita, kumbukumbu ya yule binti ikaja. Nikaanza kumkumbuka yule binti. Yule binti hawezi kunifaa kweli. Nikampigia yule mchungaji. Mchungaji, unamkumbuka yule binti wa siku ile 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 yupo pale kanisani? Akaniambia eh. Hivi hebu nipe habari zake, yuko vipi? Sema ni binti tu anauza matunda hapa kanisa, anauza matunda, anatoa na fungu la kumi. Unajua sasa wachungaji tunachokiangalia cha kwanza uaminifu ni zaka. Ni sahihi, zaka ni uaminifu unaopimwa cha kwanza. Lakini sio zaka peke yake, ni zaidi pia zaka. Akaniambia anatoa zaka,